Ni desturi ya binadamu kuokoa chochote kile kinachoweza kuokoleka, hasa yanapotokea maafa kama haya ya moto. Ndivyo ambavyo ilikuwa usiku mnene katika soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kazi kubwa waliokuwa nayo jeshi la zimamoto na uokoaji ni kuhakikisha wanaokoa kile ambacho kinawezekana na kuhakikisha kwamba wanaudhibiti moto, yaani kuuzima, iliwalazimu hadi kuingia ndani ambapo moto unawaka. Hili tu kuhakikisha kwamba hauwezi kuenea na moto unadhibitiwa. Ayo TV imempata Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto akiwa amefika katika eneo hili, na hapa anatoa tathmini yake ya kile ambacho amekiona na nini wanaenda kukifanya.
Kwa kweli nimeshuhudia kwamba moto ulikuwa ni mkubwa sana, na kwa taarifa nilizopata kutoka kwa makamanda waliokuwa kwenye tukio, wamesema kazi ilikuwa ni kubwa, lakini pia jeshi la zimamoto na uokoaji lilikuwa limejiandaa vizuri. Tulikuwa na magari ya kutosha na kazi ilifanyika kwa ushirikiano mkubwa kutoka vikosi vyetu vyote vilivyoko hapa Dar es Salaam, kwa maana vikosi vitatu: Temeke, Kinondoni na Ilala. Taarifa za moto katika soko hili zilipokelewa katika kituo cha zimamoto Ilala mida ya saa 2:40, na ndipo hapo wapiganaji walipofika kwenye tukio. Kwa jumla kazi imekwenda vizuri na mimi nimeridhika na kazi iliyofanywa na makamanda, kwa sababu nikiwa Dodoma pia nilikuwa nafuatilia. Tulipata changamoto kama mbili wakati wa zoezi la kuzima moto. Hapa sokoni Kariakoo, sehemu za kuchukulia maji hazitoi maji, kwa kitaalamu tunaita fire hydrants. Kwa hiyo ilitubidi twende mbali kupata maji. Hilo lilikuwa ni tatizo kwetu. Kwa hiyo tukitoka hapa huku moto nao unaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo. Lakini pia tatizo jingine la pili ambalo tuliona ni changamoto ni watu kuzingira karibu na eneo, kiasi kwamba magari yetu yalikuwa yanashindwa kuingia na kutoka kwa urahisi. Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuzidi kuwapasha Watanzania kuhusiana na tukio hili ambalo ni tunaweza tukasema kwamba limekesha usiku wa leo. Asanteni sana.
Kamanda, mpaka sasa umeshafahamu chanzo cha ajali ya moto nini?
Sasa hivi tumemaliza kazi ya kuzima moto. Kwa kawaida na kwa mujibu wa kanuni zetu, baada ya uzimaji wa moto kinachofuata ni uchunguzi. Kwa hiyo tuvute subira, tuwe uvumilivu, kinachofuata ni uchunguzi.